Habari wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Leo tutatengeneza kashata za ufuta. Kama wewe ni mgeni na ndio mara yako kwanza kuona chaneli yangu, karibu sana. Cha kwanza utaanza kwa kuosha ufuta. Ukimaliza kuosha, kuna ufuta ambao utalala chini na mwingine utakuja juu. Ule ambao wa juu sio mzuri, kwa hiyo utauchuja ili ubaki na ule wa chini ambao ni mzuri. Hapo nitauchuja ule ufuta wa juu ambao umeelea juu ili niutoe. Na utachuja kama mara mbili au mara tatu mpaka ule unaelea juu uishe kabisa. Baada ya kuchuja sasa, utaweka maji kwenye ule ufuta mzuri na utaanza kuengua ili kutenganisha mchanga pamoja na ufuta. Kwa hiyo ni lazima uengue ili ufuta wako uwe msafi. Nitaengua hapa, nilikuwa narudisha maji kwenye ufuta ambao hujaenguliwa ili niendelee kuengua. Kwa hiyo utaengua mpaka pale ufuta wako utakapokuwa msafi. Kama hivyo unavyoona ufuta una mchanga mwingi sana. Kwa hiyo hapa ni mimi niliengua karibia mara tatu mpaka nikahakikisha ufuta upo msafi. Alafu nikauchuja kwa kutumia chujio. Mimi wa kwangu sitauanika, kwa hiyo nitauchuja hivyo kwenye chujio, alafu nitauacha mpaka maji yote yatakapoisha. Wewe unaweza ukaanika kwenye jua mpaka ufuta wako utakapokauka, au unaweza ukafanya kama mimi ukauchuja hivyo. Baada ya maji kutoka yote, nitaweka kwenye kikaango au pani, au unaweza ukatumia sufuria, ni sawa. Na nitaanza kukaanga mpaka pale ufuta utakapokauka. Na tumia moto saizi ya kati ili usiunguze. Unatakiwa ukaange ufuta wako ukauke vizuri, ulete ile harufu kama ya nafaka imepitishwa kwenye moto au bisi zikiwa zinapasuliwa. Kwa hapo umeshakauka vizuri na umebadili rangi na utaanza kuona unaleta sauti kama hiyo. Kwa hiyo hapo kaanga kwa moto mdogo mpaka ufuta wako utakapokauka vizuri na ukiufikisha kwenye mkono unapukutika. Hapa tayari utauacha pembeni mpaka upoe kabisa. Pia kipimo cha ufuta nimetumia nusu kilo au gramu 500 za ufuta. Kwa hiyo baada ya ufuta kupoa sasa nitaweka robo kilo ya sukari au gramu 250. Kwa hiyo utayeyusha kwa moto mdogo mpaka sukari yako itakapoyeyuka vizuri kabisa. Pia kuwa makini wakati unayeyusha sukari yako usiunguze, maana kashata pia zitatoka chungu au kashata zako zitakuwa chungu. Kwa hiyo hapa sukari sasa tayari imeyeyuka vizuri kama hivyo. Utaweka sasa ufuta, na ukiweka ufuta anza kuchanganya vizuri kwenye sukari mpaka sukari ienee. Mwanzoni utaona ufuta kama unakuwa mgumu, kwa hiyo endelea kuchanganya. Kadri unavyoendelea kuchanganya utaona ufuta unalainika wakati sukari inaendelea kusambaa kwenye ufuta. Kwa hiyo hapo utatumia dakika moja mpaka mbili tu na ufuta wako utakuwa au kashata zako zitakuwa tayari. Hapo nilichanganya na kama unavyoona ufuta ulilainika. Kwa hiyo sukari imechanganyika vizuri kama hivyo. Baada ya hapo utapaka mafuta kwenye kibao au kitu chochote ambacho unachoenda kuwekea mchanganyiko wako pamoja na kisukumio. Hii husaidia ufuta wako using'ang'anie. Kwa hiyo utaweka mchanganyiko kwa makini, maana unakuwa wa moto sana. Utaanza kuusukuma, pia sukuma kwa haraka, maana sukari huwahi kukauka na ikikauka inakuwa ngumu sana. Hiyo utasukuma kwa kutegemea na unataka kashata zako ziwe zina unene gani au unataka ziwe nyembamba sana. Baada ya kusukuma sasa, hapo hapo utaanza kuweka alama za mistari kabla mchanganyiko haujapoa. Kwa hiyo kuwa mwepesi, maana mchanganyiko ukipoa unakuwa mgumu sana. Kwa hiyo utaendelea kuweka mistari, na mimi hapa mfano kwa pembeni huku ulianza kama kuwa mgumu. Kwa hiyo jitahidi wa kwako uweke kabla hujapoa. Kwa hiyo utaweka mistari. Baada ya kupoa sasa utaanza kurudia kwenye ile mistari. Safari hii utakuwa unakandamiza kidogo, yani kwa nguvu, ili ukate kabisa sasa vipande vya kashata. Ukishamaliza kukata kashata zako zinakuwa tayari. Kwa hiyo unaweza ukatumia kwa matumizi ya nyumbani au kwa ajili ya biashara. Na kwenye kukata vipande Kata saizi ambayo unaitaka wewe. Usisahau kulike video hii, comment hapo chini wewe unaandaaje. Tukutane kwa mapishi mengine. Bye bye.